Naam, ni Jumatano na hivi leo katika meza ya teknolojia tunazungumzia kuhusu wanafunzi wa shule moja huko Kenya wametengeneza roboti inayosaidia kuvuna nazi. Hii ni kutokana na jamii zinazoishi pwani ya Kenya kutegemea sana nazi na bidhaa zake. Shughuli ya kukwea mnazi zimesababisha ajali mara kadhaa. Mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anatuarifu zaidi kutoka huko kuhusu uvumbuzi huu na manufaa yake kwa jamii.
Pwani ya Kenya inakuza nazi kwa wingi, faida ikiwa ni nazi na pia tembo ya kienyeji maarufu mnazi. Ugemaji wa mnazi unategemewa na wenyeji. Licha ya hatari iliyopo, watu wengi wakiwemo vijana wamejitosa katika kazi hiyo. Wagemaji hulazimika kukwea minazi ambayo hufikia hadi futi 98. Shughuli hii hatari imewaacha kadhaa na ulemavu na wengine kifo. Katika shule hii ya upili ya Chiferi, wanafunzi watatu watahiniwa mwaka huu wamegundua kifaa maalum cha kukwea minazi na kugema. Uvumbuzi huu uliwapa ushindi katika maonyesho ya kila mwaka ya kisayansi nchini Kenya. Wanafunzi hao wana imani roboti hii iliyotengenezwa kwa mbao na vipande vya makaratasi itaondosha dhiki ya kukwea minazi.
Ikishainuka hizi huwa zinafunguka, hizi tuliziweka kama fingers ambazo zitakuwa zina hold. Sasa hizi zikishafunguka sasa zinafunguka tu hivi. Sasa huwa tuna press huku.
John anasema kifo cha babu yake kilimtia motisha wa kubuni roboti hii.
Watu wengi sana wanasomesha watoto wao, wanalisha familia kupitia kazi hiyo wanayoifanya. Alafu kupitia hiyo sasa ndo tumeona ni wengi ambao wanapata ajali tofauti tofauti. Hata sasa hivi ukisema unatembea tembea hapa sehemu ya hapa tayari utakuta kuna wengi walemavu, na ulemavu wao umesababishwa na kutokana kuanguka kwa mnazi.
Isaac Chula, mmoja wa wavumbuzi, anafahamu dhiki ya kukwea mnazi. Anasema mara kadhaa amemnusuru babake.
Wakati mwingine yuaja ama hata tuwapigwa simu nyumbani tuambia basi nendeni mumbebe mzee manake ashaumia, ashaanguka. Sasa mkuta mwenda mchukua mje pale nyumbani mumhudumie, alafu baada ya miezi akiwa vizuri anarudi tena. Sasa tukaona ile kazi yani ni ngumu.
Uvumbuzi kama huu hufanyika katika maabara ya somo la fizikia. Shule hii iliyoanzishwa mwaka 2016 haina maabara, ni jengo tu. Roboti hii ni mfano, na kutokana na ukosefu wa vifaa kamili, uvumbuzi wa vijana hawa umekwama. Wanafunzi hawa wanaendelea kutumia mtandao kupata bidhaa halisi za kufanikisha ndoto yao. Miezi 6 tangu walipoanza mchakato huu.
Kitu kama hii ilikuwa inahitaji lab ambapo vitu vingi hupatikana, lakini kwa bahati mbaya shule yetu venye ni ndogo inaanza haina lab. Sasa kupata hivi vitu inabidi uende kama Mombasa ama uende kutafuta vitu hivyo mbali, ambapo pia kwa bahati mbaya vitu hivyo vingine havipatikani.
Wanakijiji wakiwemo Wagema wamefurahia uvumbuzi huu, uwezo wa kifaa hiki ukitarajiwa kuwarahisishia kazi na kuondosha ajali.
Hii kitu naunga mkono tena sana, maana itakuwa rahisi pia sisi itaturahisisha kwa kufanya kazi haraka.
Mafanikio ya ubunifu huu ni mwaliko katika kongamano la kimataifa la ujasiriamali katika taifa la Marekani mwishoni mwa mwezi 11 hadi mwezi wa Disemba linaloandaliwa na shirika la Startup Africa. Wakiwa katika kongamano lile watapata fursa ya kujifunza mengi kuhusu ujasiriamali katika viwanda tofauti vinavyohusiana na ubunifu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.